Naam, karibu. Hii ni Uni Media, mimi naitwa Epaphras Sabibi, Mr. Presenter. Leo tupo katika chuo cha ustawi ambapo kuna tukio maalum kabisa la TAKUKURU linalojihusisha na masuala mazima ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania. Sasa leo tukio hili linaangalia ni kwa namna gani rushwa ya ngono imekuwa ni gumzo na tatizo hasa kwa vyuo vikuu vya nchini Tanzania. Naam, hapa niko na mgeni atajitambulisha na baadaye atatuelezea ni wajibu upi ambao vyuo vikuu vinapaswa vifanye ili kuweza kukabiliana na tatizo hili hapa. Ndio, karibu jitambulishe na utuelezee kuhusiana na hilo. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Twaha Isa Waziri, ni waziri katika Chuo cha Ustawi wa Jamii. Kimsingi kama ulivyozungumza awali kwamba tatizo la rushwa ya ngono ni tatizo sio la Tanzania pekee, ni dunia kwa ujumla, Afrika pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Hali halisi ni kweli hakuna takwimu za moja kwa moja ambazo zinaonyesha kwamba kuna ni kiasi gani, lakini kwa sababu hii ni vitendo vinavyofanyika kwa kificho. Kwa mfano, kwa mujibu wa hotuba ya Rais wa awamu ya nne Mrisho Jakaya Kikwete, Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, kwamba aliyetoa mwaka 2015 Julai katika akiliaga Bunge, alisema Tanzania ina tatizo la rushwa, lakini bila kubainisha kwamba ni rushwa aina gani, ya ngono au ni aina gani, lakini alisema kesi zinazopelekwa mahakamani zimeongezeka kutoka kesi 50 mwaka 2005 hadi kesi 1900 mwaka 2014. Kwa unaona kuna ongezeko la kesi 1850. Lakini pia katika kipindi hicho serikali katika mapambano hayo, jumla ya wafanyakazi wa serikali 97 kwa mujibu wa taarifa hiyo, hotuba yake, kwamba waliondolewa serikalini kutokana na kujihusisha na vitendo vya rushwa. Sasa ukija kwenye muktadha wa elimu ya juu kwamba hii kweli ni tatizo lipo, na lipo na kwa sababu ni kwa sababu mbalimbali, na huwezi kusema ni chuo gani, lakini tu kwa mazingira halisi hili tatizo lipo, lakini kwa sababu mbalimbali. Mojawapo ni kwamba wanafunzi wanapoingia vyuoni wanakuwa na matarajio ya kufanya vizuri, pasipo kujituma kutafuta ufaulu mzuri. Badala yake alipoona kwamba yupo katika mazingira magumu, anatafuta njia za mkato. Mojawapo ya njia ni kwenda kutafuta kutengeneza mahusiano ya kiurafiki wa kimapenzi na mwalimu. Na tatizo hili waathirika zaidi ni watoto wa kike. Kwa hiyo kwa mtoto wa kike anaweza kutengeneza urafiki kwa kujiweka karibu, kumfuata mwalimu ofisini, kumuomba msaidie, na akimueleza yuko tayari kwa namna yoyote ile. Hatimaye mwalimu kama binadamu mwingine anaweza akajikuta ameingia kwenye mtego kwa kuweza kuvunja maadili ya kazi yake, kwa sababu walimu hawaruhusiwi kufanya ngono na wanafunzi. Lakini anapoingia maana yake amekiuka maadili ya kazi yake, na kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu cha 25 hilo ni kosa na anastahili adhabu.
Ndio.
Unaona, adhabu ya kifungo jela, lakini pamoja na adhabu ya faini. Kwa hiyo vyote kwa pamoja vinaweza vikatolewa. Kwa Tanzania kwa hivi karibuni vyombo mbalimbali vya habari vimekuwa vikiripoti kesi mbalimbali za rushwa ya ngono. Ni ngumu kutaja takwimu kwa sababu kama nilivyoeleza awali, ni vitendo hivi vinafanyika kwa siri na ni mkataba kati ya mtoa rushwa ya ngono na huyu ambaye anataka anaomba rushwa ya ngono. Kwa hiyo inapotokea kama wawili wale wamekubaliana na hakuna mtu alienda kinyume na maagano yao, maana yake hiyo taarifa haitatoka kwenye vyombo vya habari. Mara nyingi taarifa zinatoka nje pale inapoonekana binti sasa labda alitoa rushwa ya ngono, lakini kile ambacho alikitarajia labda ufaulu hakikufanikiwa.
Hakikufanikiwa.
Sasa hapo na anatoka nje, sasa anaanza kuna sababu ya kutoa taarifa nje sasa kwa ajili ya kuweza kupata utetezi. Lakini zipo sababu mbalimbali pamoja na mbali na ufaulu, hali ya kutojiweza kitaaluma kwa wanafunzi. Wakati mwingine ni hali ya baadhi ya wanafunzi kuona ni ufahari kuwa na mwalimu. Mtu anasema niko na profesa fulani, niko na dokta fulani, mhadhiri fulani. Yeye kwake pale inakuwa ni prestige, ni fahari kwa wanafunzi wenzake kwamba hii itamfanya yeye aonekane yupo tofauti, labda ni mrembo kuliko wanafunzi wengine. Lakini pia swala zima la umaskini pia nalo linachangia. Wapo, sio wanafunzi wote wanapata mikopo katika elimu ya juu. Wapo wanafunzi ambao hawapati mikopo. Kwa wale wanafunzi ambao hawapati mikopo, maana yake wanalazimika kutafuta njia mbadala ya kuweza kupata ada na fedha za kujikimu katika chuo. Na ukiangalia kwa mazingira, kwa sababu walimu ndio watu wa karibu zaidi kuliko watu wengine ambao wako hapo, akiomba msaada anaweza kaomba labda kwenye njema msaada, ule msaada mwalimu anaweza kuugeuza kama ni ndoano sasa ya kuweza kujipatia mahitaji yake. Lakini zipo sababu nyingine ambazo zinatokana na maadili, mmomonyoko wa maadili katika jamii, kwa sababu Tukiangalia swala la rushwa ya ngono tusiangalie tu mwanafunzi peke yake, pia na kwa upande wa mwanafunzi pia, sio mwanafunzi peke yake, hata upande kwa mwalimu, kwa sababu kwa mfano mwalimu anafahamu kabisa miiko ya kazi yake hairuhusu kujihusisha kimapenzi na wanafunzi. Inakuwaje anakubali kushawishika na mwanafunzi? Kwa hiyo tuseme mmomonyoko wa maadili kwamba watu aidha kutokana na malezi au kutokana na mila na desturi, siku hizi watu hawaoni umuhimu wa kuheshimu maadili, na hii ni jambo ambalo kimsingi familia ndio mlezi namba moja katika malezi ya mtoto, ambayo kumwandaa kuja kuwa kiongozi, kumwandaa kuja kuwa kiongozi bora kwa baadaye. Sababu tunaona kabisa kwamba rushwa ya ngono inaweza ikatuletea watu ambao hawana uwezo kiutendaji. Tunazalisha madaktari feki, tunazalisha wainjinia wasiojiweza. Na mwisho wa siku mnasikia daraja limeharibika, sijui ndio mtu amepasuliwa kichwa badala ya mguu. Hii inatokana kwamba tuliwaandaa sisi wenyewe, kwamba tangu mwanzo tuliandaa watu ambao hawana uwezo kwa kupitia njia za panya. Kwa sababu badala ya taasisi za elimu ya juu kuwa chanzo cha ujuzi na maarifa, ni chemchemi ya taaluma, chemchemi ya ujuzi, badala yake sasa imekuwa ni sehemu ambayo hatuandai watu wale ambao wanapaswa kuandaliwa. Kwa hiyo sisi kama chuo chetu cha Taasisi ya Jamii kwa mfano tumechukua hatua mbalimbali baada ya kugundua hili ni tatizo. Kwa kupitia kiongozi wetu wa chuo ambaye ni mkuu wa chuo Dr. Joyce John, tumeweza kuandaa taratibu mbalimbali za kutoa elimu juu ya kujikinga, especially kwa wanafunzi wapya wanapoingia tu vyuoni. Mara nyingi wanapoanza mwezi Novemba au Septemba, tunatoa elimu, tunakaa management na wanafunzi kutoa elimu juu ya haki zao na namna ya kujikinga juu ya vitendo kama hivi. Na wakati mwingine huwa tunawaalika wataalamu mbalimbali kuja kutoa mada mbalimbali ambazo zinawajenga wao kuweza kuwa viongozi na namna ya kuweza kupambana na rushwa. Lakini pia tunayo miongozo mbalimbali ambayo inatumika katika swala zima la kupambana na rushwa. Kwa mfano, tunatarajia kuwa na sera ya usawa wa kijinsia ambayo moja ya mambo yaliyozungumzwa katika hiyo sera ni pamoja na masuala ya rushwa ya ngono na namna ya kuweza kuishinda rushwa ya ngono. Lakini pia katika masomo yetu tunayofundisha hapa tunayo masomo ambayo moja kwa moja au kwa namna moja au nyingine tunaingiza mada ambazo zinalenga kuandaa watu kwa ajili ya kuweza kufahamu haki zao. Kwa mfano tunafundisha somo linahusiana na masuala ya haki za binadamu. Tunafundisha katika watu wanaosoma shahada ya ustawi wa jamii mwaka wa 3, lakini hata wale wanaosoma shahada ya pili ya ustawi wa jamii mwaka wa kwanza ni somo ambalo tumeingiza. Lakini zipo baadhi ya mada pia katika masomo mengine. Tuna masomo ya sheria pia, sheria za ustawi wa jamii, sheria za masuala ya mahusiano kazini. Zote hizo tunazitoa hapa katika taasisi ya jamii ili kuweza kuwapa uelewa wa kutosha wanafunzi wetu namna ya kuweza kukabiliana na masuala ya rushwa katika jamii, na wao kuwa mabalozi wazuri, kwa sababu wao ndio tunatarajia ndio viongozi, wao ndio watendaji ambao tunawatarajia. Kwa hiyo kama hawakuandaliwa vizuri, maana yake ni kwamba huko waendako hawatakuwa na mchango chanya kwa jamii, hawatakuwa na athari chanya kwa jamii. Matokeo yake tutakuwa tumebaki na watu ambao badala ya kuwa wao ni sehemu ya kutatua tatizo la rushwa, wao wanakuwa ni sehemu ya kuongeza tatizo la rushwa. Kwa hiyo tumejikita katika maeneo hayo, lakini pia tumeanzisha klabu mbalimbali za kupambana na rushwa katika taasisi yetu. Kwa hiyo kwa kweli niseme tu kwamba sisi kama taasisi ambayo ni moja tu ya taasisi moja tu inawakilisha vyuo vingine, tumejipanga katika hilo. Lakini pia zipo sheria mbalimbali pia, mbali na swala zima la kwenda katika swala zima la kitaaluma, sisi kama taasisi ya serikali tunasimamia pia sheria, tunawajibika kufuata sheria za nchi, ikiwemo sheria ya ajira na mahusiano kazini. Tunasimamia pia katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 7 ya mwaka 2000 na sheria namba 11 mwaka 2011 ambacho kifungu cha 25 kimezuia rushwa. Na sisi kama Watanzania, bila kujali kwamba ni wafanyakazi wa taasisi za elimu ya juu, tunawajibika moja kwa moja kusimamia katika kufuata hii sheria. Lakini ipo sheria nyingine ambazo tunazifuata, kwa mfano sheria ya kanuni za adhabu, yani Penal Code Chapter 16 of the Act, pia nayo imezuia vitendo vya rushwa kwamba kwa mujibu wa sheria hilo ni kosa. Kwa hiyo sisi tunajitahidi pia kuhakikisha kwamba sheria hizo zinafuatwa. Lakini tunayo miongozo ya utumishi wa umma, miongozo ya utumishi wa umma. Tunasaini maadili ya utumishi wa umma ambayo kila mfanyakazi wa umma, civil servant, anapaswa kuifuata kuhakikisha kwamba rushwa katika taasisi yetu inakuwa ni mwiko na wala haiwezi kuruhusiwa kwa namna yoyote. Na ikitokea kuna mtu yeyote alienda kinyume na maadili hayo, basi kunakuwa na taratibu za kimaadili kwa wafanyakazi ambazo tunaita disciplinary measures, kwamba labda kama ikitokea basi Kamati husika inakaa kujadili na kufanya uchunguzi, na kama itajiridhisha basi kuna hatia, basi watakwenda mbele kwenye vyombo vya dola, hatimaye mtu anachukuliwa hatua ikiwemo